Kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na mahusiano. Asilimia kubwa ya watu au vijana wengi wanapoingia kwenye mahusiano, kumekuwa na usaliti mwingi sana. Na hiki kitu cha usaliti kinawafanya watu wachukue maamuzi ambayo sio sahihi. Unakuta mtu baada ya kusalitiwa, mwingine anajinyonga, mwingine anafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Leo tuko na mwanasaikolojia hapa. Kuna kisa tutakwenda kukiangalia, lakini pia mwanasaikolojia atatufundisha vitu. Kabla ya yote, ningependa kukumbusha ama tujaendelea, kama wewe ni mara yako ya kwanza unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Karibu sana. Karibu sana mwanasaikolojia.
Asante sana.
Labda ungejitambulisha pia kabla hatujaangalia kisa hichi.
Ndiyo, ninaitwa Mwalimu Joseph Daniel Lupimo, lakini pia ni mwanasaikolojia.
Ase, karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Kuna kisa fulani ambacho leo nataka tukakiangalie.
Ndiyo, kweli.
Kuna kijana mmoja nchi naomba tusihitaji, alianza mahusiano, alikuwa kwenye mahusiano na binti ambayo binti alikuwa ana elimu ndogo, maana yake alikuwa hana elimu kubwa sana.
Ndiyo,
Lakini yule kijana alikuwa tayari ameshaajiriwa, yupo kwenye mfumo wa kiserikali, anapata hela, alikuwa na hela za kutosha. Sasa yule kijana aliingia kwenye mahusiano.
ndiyo,
Baada ya kuingia kwenye mahusiano na huyo binti, so unajua bwana, mtu anapokuwa kwenye mahusiano akaona ni vizuri huyo mtu alionaye kwenye mahusiano naye awe na elimu kubwa.
ndiyo. Awe na elimu naye kubwa.
At least amuendeleze.
Ndiyo, ili wafikie range fulani ya hata wanapokuwa wanaendesha familia yao inaenda kisomi kweli kweli kwamba tunaendana.
Sasa kisomi ya.
Ndiyo,
Sasa bwana yule kijana alichokifanya, aliamua kumpeleka yule binti nchi za nje kusoma.
ndiyo,
Kampeleka yule binti, kumbuka alianza mawasiliano, si unajua ukiwa na rafiki, yule kijana alikuwa na rafiki yake.
ni kweli.
Alikuwa anamwamini, unajua mtu ukiwa na rafiki unamtrust, unamwamini. Kwa yule kijana alimwamini sana yule rafiki yake.
Ndiyo,
Baadaye yule rafiki yake akawa ana mawasiliano yule binti ambayo ipo na rafiki yake.
ndiyo,
Sasa yule kijana akampeleka yule binti nchi za nje, yule binti kasoma, kasoma, kasoma.
mm, ndiyo, ndiyo,
Sasa akati yuko kule nchi za nje, yule binti alikuwa anaendelea kuwasiliana na rafiki yake na mtu na rafiki yake na huyu ambaye tuseme ndo angewa mume wake mtarajali. Alikuwa anawasiliana na huyu kijana.
ndiyo. Mm.
Wakawa wanawasiliana, wanawasiliana. Lakini huyu kijana ambao amempeleka binti nchi za nje ambao ndo mke, ndo tunasema mke mtarajali.
Mke mtarajiwa, mchumba, anamsomesha kwanza.
Ambao tunasema ni mchumba, kampeleka nchi za nje, anamsomesha yeye.
Mm.
Sasa baada ya siku kwenda, yule kijana alikuwa akimtafuta yule binti, yule binti arespondi saa nyingine.
Mm. Arespondi, mawasiliano akaanza kupungua.
Saa nyingine anamtumia mawasiliano akaanza kupungua siku baada ya siku.
Mm.
Akimtafuta yule binti arespondi, anamwambia unajua excuse zinakuwa nyingi, I know, you know I'm busy nini, mambo kama hapa na pale.
Ndiyo. Eh.
Yule kijana akaamua, akanajiuliza tatizo nini? Akanamwambia yule binti, bwana jitahidi upate nafasi tuwasiliane, kwa nini unipi nafasi?
Mm. Ndiyo,
Kumbe yule kijana pasipo kujua rafiki yake akawa amemgeuka.
amemgeuka, amemzunguka.
Waswahili wanasema amemzunguka. Akaanza kutoka na yule binti. Maana yake akaanza kuwasiliana, akawa anamsupport kama ni hela anamtumia.
Ndiyo, kwa lugha nyingine alitakiwa awe shemeji yake.
Huyo
Ndo haya tunayoyakuta hainaga ushemeji.
angetakiwa shemeji yake. Inakuwa shemeji.
Ndiyo,
Sasa yule kijana akawa anamtumia nani? Yaani anamtumia hela nini?
ndiyo,
Sasa yule binti akaanza kupunguza mapenzi kwa huyu mtu ambaye ndo alikuwa ameanza naye mahusiano na amepelekwa, huyo ndo yule kijana ndo amempeleka yeye nchi za nje.
ndiyo.
Baadaye siku baada ya siku yule binti akaja kumwambia yule kijana, akamwambia mbu achana na mimi usinifuatilie.
Mm. Mm.
Achana na mimi usinifuatilie. Tatizo nini? Achana na mimi. Kama hizo hela zako nitakurudishia.
Ndiyo,
Kikweli ilikuwa ni wakati mgumu.
inaumiza, ni kweli.
Inaumiza. Yule kijana kisaikolojia aliharibika kwa sababu akawa anavaa rafu, haogi.
Mm. Ndiyo.
Kumbuka yupo kwenye kazi ya kitaasisi kubwa sana ya kiserikali.
Mm.
Akawa haogi, kujijali kukapungua kabisa.
Kujijali kukapungua.
Baadaye anasikia yule rafiki yake, alikuwa rafiki yake ametangaza uchumba, manake akamuoa yule ambao akamuoa yule binti.
Ndiyo. Mm. Akaona live picha zina trend.
Akaona live kabisa picha zina trend kana kwamba yule rafiki yake ndio kamuoa.
Ndiyo, amemuoa.
Kiukweli ilikuwa ni wakati mgumu sana.
Ni kweli,
Hebu jaribu kuvaa kiatu kama cha huyu kijana. Hivi ingekuwa ni wewe ungefanyaje?
ni kweli.
Lakini hebu jaribu kukivaa kiatu.
Ndiyo, ni kweli. Unajua, kwa baadhi ya tafiti mbalimbali za kisaikolojia kwenye mahusiano pia,
Ndio. Ndio.
Kuzingatia level ya elimu, education kwenye mahusiano kwa mtu unayeingia naye kwenye mahusiano ni moja kati ya pointi ambazo zinazungumziwa pia katika tafiti mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mawasiliano ya mara kwa mara ni vitu pia ambavyo ni miongoni mwa vitu vinavyozungumziwa, lakini haimaanishi kwamba usaliti unakuwa haupo, upo.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Na hiki kitu kinaumiza.
Mm.
Ukijaribu kuvaa kiatu chake inaumiza, yaani kufikia mpaka mtu anaacha kujipenda, hapendezi.
Mm. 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 Mm.
Unajua ni maumivu ambayo yanatokea makali sana kwa watu, ndio maana wengine wanachukua hatua za kujinyonga.
Mm. Yeah, ni kweli.
Ni kweli. Kwa maana nyingine katika saikolojia ya mtu huyu kuna kitu kinaitwa stagnation, ana stuck.
Ndio. Mm. Mm.
Anapokutana na kitu kizito kama hiki haendelei.
Mm. Yaani haendelei, anatulia sehemu ile ile, ndio.
Yani haamini kwanza kwamba hivi ni kweli ninaota, ninachokiona ni kweli.
Yeah. Mm. Nachokiona ni kweli. Mm.
Au unakuta walikuwa wameaminiana, wana malengo ya pamoja, maono ya pamoja.
Yeah. Yeah.
Amemwangalia kabisa kwamba huyu anafiti, lakini kinatokea kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Sasa katika situation kama hiyo kuna kitu ambacho kinajengwa kwenye mind, kwenye brain ya mtu, kwenye ufikiri wa mtu.
Mm. Ndio. Ndio.
Hicho kitu kinaitwa mitazamo, na mitazamo mara nyingi huwa inakuwa positive.
Mm. Ndio. Ndio.
Anakuwa na mitazamo positive, hafikiri tena kuhusu negative, anafikiria kufanikiwa tu.
Ndio.
Sasa kinachotokea kitu kama hiki, sasa yanakuja yale mawazo negative, negative thoughts ambazo sasa
Mm. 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 Yeah. Eh.
zinapelekea mtu awe emotionally disturbed na kujikuta ana stress, anaishi kwa stress.
Ndio.
Na hapo sasa utajikuta hajipendi, kuoga hamna, kula hapana,
Mm. Mm. Auji. Mm.
kushiriki na watu hamna, anajitenga, kulala tu, kila alipo analala.
Anajitenga. Mm.
Na kuna wengine anaona Mungu amemwacha, na kuna wengine sasa wanatafuta njia mbadala za kujitibu wakiwa hawajui kama wanajiumiza zaidi, kunywa pombe, vilevi mbalimbali.
Mm. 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 Ndio. Yeah. Mm.
Anadhani ataupunguza ubongo, yani asiwaze sana, fikra zisitokee, lakini kwa ukweli inaumiza.
Yeah. Ndio. Ya, inaumiza.
Ndio.
Unajua kwa mtu ambaye umeinvest muda, alafu baadaye anakuja anakusaliti.
Ndio.
Unajua yani mtu alafu ukiangalia pia mtu anayemsaliti ni rafiki yake wa karibu.
Ni rafiki yake wa karibu.
Wa karibu kabisa yani.
Yani hapo sasa hata nguvu ya kuamini inapungua.
Mm. Eh. Maana mtu ndo hiki kitu bwana kinawafanya watu wachukue maamuzi ambayo sio sahihi.
Ndio.
Ukikosa mtu sahihi wa kumwambia vitu kama hivi, unaweza ukachukua vitu ambavyo sio sahihi, ukafanya vitu ambavyo sio sahihi.
Ni kweli.
Kwa mfano mwingine anaweza akaenda akaona kunywa pombe ni solution, kumbe sio solution ya.
Ni kweli. Ni solution kwake.
Anajitafutia tena tatizo juu ya tatizo.
Anajitafutia tena tatizo jingine zaidi.
Ehe. Kwa hiyo hiki kitu bwana kinaumiza sana.
Ndio.
Wewe unayetufuatilia muda huu, labda ungetuambia labda ingiwa wewe ni kijana huyo umezungukwa na rafiki yako, je, wewe ungefanyaje? Unaweza ukatuandikia comment na sisi tutapita tutasoma comment yako. Karibu sana.